Ipo stori ya kushangaza sana ya chuo kimoja hivi ambacho wanafunzi walikuwa wanapotea na wakipatikana ni tayari wameshakata moto, lakini bado uchunguzi kufanyika ikagundulika mwalimu wao mmoja ni mchawi na mwamba anatumia hawa wanafunzi kufanya hiki kitu. Utashangaa sana. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nikwambie nimekuwekea linki kwenye sehemu yangu ya comment section. Hiyo linki utaibonyeza na utajiunga na chaneli yangu ya WhatsApp. Huko utakuwa unapata taarifa zote, movie inatoka lini, saa ngapi na kila kitu ambacho kinahusiana na hii channel. Pia nikwambie kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Ni katika chuo kimoja hivi ambacho kipo Ghana, na hapa tunamwona Profesa Raso akiwa anafundisha wanafunzi wake. Profesa Raso anafundisha somo la dini pamoja na imani. Wanafunzi wa Profesa Raso wanaonekana wao wapende kusoma, lakini Profesa Raso yeye hajali hata kidogo. Pia hapa tunagundua Profesa Raso ana mwezi mmoja tu katika hiki chuo. Mwalimu ambaye alikuwa anafundisha hili somo amesafiri, hivyo Profesa Raso amekuja hapa kumsaidia kufundisha. Muda huu huu kuna pisi inaingia darasani. Huyu bidada anaitwa Aloni. Aloni anatembea kwa maringo mengi sana mpaka Profesa Raso anachanganyikiwa, na wanafunzi wote hapa darasani wanamshangaa tu Aloni. Aloni akaenda kwa Profesa Raso na kuanza kumzingua. Bidada anajitongozesha kwa mwalimu wake tena mbele ya darasa, hivyo kila mtu anaona hili tukio. Profesa Raso akajikaza kiume, lakini shughuli ni nzito kwake. Aloni na yeye hajali hata kidogo. Bidada ni kama ana pepo la mahaba. Profesa Raso akamtuliza Aloni, kisha akampatia karatasi na akamwambia enda kakae. Aloni akakubali. Bidada akaenda kwenye siti yake. Lauren anamwambia Aloni, Jason ameona kila kitu. Huyu Jason ni mchumba Aloni. Aloni anasema yeye hajali hata kidogo, acha mwamba umie tu. Hapa tunagundua kwa Aloni pamoja na Jason wamegombana, kwani Aloni alimfumania Jason, hivyo bidada analipiza kisasi kwa namna fulani hivi bila mchumba yake, ili na yeye aumie pia. Na baada ya muda kidogo tu kupita, kengele ya breki inagongwa, wanafunzi wakainuka ili watoke nje. Lauren akamwambia Aloni waende wakapate lunch kwa pamoja. Aloni akakataa. Bidada anasema anasubiria kwanza Jason aondoke, kwani hataki kuonana naye. Lauren akamwelewa Aloni, ila akamwambia akitoka hapa hakikisha anampigia. Aloni akakubali na Lauren akaenda nje. Sasa baada ya wanafunzi wote kutoka, akabaki Aloni, Jason pamoja na mwalimu wao. Jason akainuka, mwamba akamkata jicho Aloni, kisha akaenda kukusanya karatasi, alafu yeye akaenda zake nje. Aloni na yeye akainuka, bidada anatembea kwa madoido. Hapa akaenda kwa Profesa Raso, kisha akampatia karatasi yake, na kwenye hii karatasi Aloni ameandika namba yake, na bidada anamwambia mwalimu wake hakikisha anamtafuta. Profesa Raso anamshangaa tu Aloni. Aloni anasema anajua kabisa kwa mwalimu wake anamtamani, hivyo amtafute. Aloni akaenda mbali zaidi. Bidada anasema chochote kile ambacho yeye anakitaka basi ni lazima akipate. Profesa Raso anamtazama tu, na Aloni alipomaliza kuongea na Profesa Raso, yeye akatoka nje, ila huku akamkuta Jason. Mwamba alikuwa anamsubiria. Jason akaanza kuomba msamaha kwa Aloni. Mwamba ameona wivu kwa vitu ambavyo Aloni amemwonyesha mwalimu. Aloni yeye hataki kabisa kumwelewa Jason, kwa maana hii sio mara ya kwanza kwa mwamba kufanya hivi. Jason akaimba sana, na kwa vile Aloni na yeye ni dhof bin hali mbele ya Jason, bidada akakubali kumsamea na akasema jioni leo watakuwa pamoja ili wazungumze vizuri na wapeane jambo. Jason akafurahia sana, kisha wamba wakaagana. Hapa marafiki zake na Jason wanampigia saluti mwamba kwa kitu ambacho amekifanya. Na wakati tukio hili likiwa linaendelea, Lauren alikuwepo hapa, hivyo bidada ameona kila kitu, na kwa upande wake hajapendezwa kabisa na maamuzi ya rafiki yake, kwa maana kwa macho yake amemshuhudia rafiki yake mara nyingi sana akiwa analia kwa ajili tu ya Jason. Mwamba ni muhuni kinoma. Okay, sawa, siku hii usiku Aloni kana anajiandaa ili aende out. Lauren akamfuata Aloni kisha akamwambia anataka wazungumze. Aloni akamwambia Lauren afanye haraka kwa maana yeye anatoka. Lauren akamuuliza Aloni anaelekea wapi au kukutana na Jason, kwa maana leo ameona kule chuoni wakiwa wanabusiana. Aloni akamwambia Lauren aache kumchunguza, na kutokana tu na Jason wawili hawa wakagombana. Aloni yeye anamshtumu Lauren kwa bidada anamtaka Jason, hivyo anamwonea wivu. Lauren akona sio kesi, bidada akajitoa kwenye ile swala. Simu ya Aloni nayo ikaanza kuita, hivyo Aloni Pokea. Bidada akasema muda sio mrefu atakuwepo hapo. Hapa bidada anaongea huku akiwa na furaha kinoma. Lauren yeye ni mdogo wake kabisa na Mange Kimambi, kwa mbali kabisa alikuwa anasikiliza. Sasa mzigo unatupeleka Marekani, Los Angeles, na hapa tunamwona polisi ambaye anaitwa Keston. Mwamba anasherehekea siku kuzaliwa kwa binti yake. Binti wa Keston anafikisha miaka 25, lakini so sad, mtoto wa Mwamba alishafariki, ila mjomba hajaacha kabisa kusherehekea siku ya mtoto wake kuzaliwa. Jina la mtoto wa Keston alikuwa anaitwa Briti. Huku Ghana tunamwona polisi ambaye anaitwa Vivian. Bidada anatazama picha za mtoto ambaye amekatwa moto siku ya jana. Vivian baada ya kumaliza kutazama hizi picha, bidada akampiga simu Keston na akamwambia mtu ambaye alimkata moto mtoto wake, yani Brit, yupo Ghana na Mwamba amefanya tukio lile lile ambalo alimfanyia Brit na taalama zinaonyesha. Hivyo Vivian anamwambia Keston aende Ghana. Keston akakubali, na kweli kabisa kesho yake mapema kabisa Keston Kana ndio anaingia Ghana na Vivian amekuja hapa kwa ajili ya kumpokea. Wamba wakasalimiana kwa furaha kabisa, kisha Vivian akamchukua Keston na hapa wanaelekea ofisini. Lauren na yeye anaonekana ndio anaamka. Bidada anapiga miayo tu wakati wenzake wameshatoka huko Marekani na wamefika mpaka Ghana. Hapa Lauren anamtafuta Aloni, ila Lauren anagundua kwa jana Aloni hajarudi hapa nyumbani. Bidada akapata mashaka makubwa sana, kisha akachukua simu yake na kumpigia Aloni, ila namba ya Aloni nayo haipatikani. Lauren akachanganyikiwa kinoma. Bidada anajiuliza rafiki yake atakuwa wapi. Sasa huku katika kituo cha polisi, Keston anamuuliza Vivian mpaka sasa wamefika watu wangapi? Vivian anasema wapo 28, na kitu cha kushangaza katika mili yao wote wana alama sawa sawa, hivyo hii inaashiria ni mtu mmoja ambaye anafanya hili tukio. Vivian anazidi kumwelezea Keston kwa hili tukio linahusishwa na imani za kishirikina, hivyo ni lazima huyu mtu ambaye anafanya hivi basi atakuwa mchawi. Na muda huu akiwa anazungumza, simu ya Vivian inaita. Vivian akaipokea na bidada baada ya kumaliza kuzungumza akamwambia Keston waondoke. Keston akamfuata Vivian. Wamba akaenda katika pori moja hivi, kuna mtu mwingine ambaye amekatwa moto pia, na huyo mtu ni Aloni. Vivian pamoja na Keston wakaenda kuangalia mwili, lakini Keston akashindwa kabisa kujidhibiti. Mwamba kila akiutazama huu mwili anaiona sura mtoto wake, hivyo mjomba akaondoka hapa huku akiwa kama amepagawa. Vivian akamfuata Keston kisha akamtuliza, alafu akamwambia ampeleke nyumbani kwake ili akapumzike kwanza, kwa maana anaonekana amechoka kinoma. Lakini Keston mwamba akakataa kabisa, anachokitaka hii kesi wakishughulikia leo leo ili wampate huyo mtu ambaye amemkata moto mtoto wake. Mjomba ana hasira kinoma. Vivian akamforce mwamba uende nyumbani kwake na akapumzike kwanza. Keston akakubali. Kisha baada hapa Keston na Vivian wao wakaondoka. Sasa huku nyumbani kwa Profesa Raso, mwamba anaonekana anamwangalia mke wake kwani ni mgonjwa sana. Muda huu huu taarifa ya habari inazungumza juu ya matukio ya mabinti kukata moto. Profesa Raso anatazama kwa makini sana, lakini mjomba akapuuza, kisha akaendelea kumlisha mke wake. Siku iliyofuatia tunamwona Vivian akiwa yupo kanisani. Hapa anazungumza na mchungaji mmoja hivi. Huyu mchungaji anamwambia Vivian zimebakia siku 7 tu kabla mwezi wa samawati utoke, hivyo inabidi wawe tayari. Vivian akasema sawa. Huyu mchungaji akamuuliza Vivian kama ameonana na Madam Moria. Vivian anasema jana usiku walikuwa pamoja wanafanya mazoezi, lakini bidada analalamika kwa huyo Madam Moria hampendi hata kidogo, kwa maana huwa mchekei. Huyu mchungaji akacheka kisha akamwambia Vivian Madam Moria anampenda sana kuliko hata mabinti wengine ambao wapo kwenye kundi moja. Vivian yupo kwenye kundi ambalo linaitwa Nine, na ile kundi ni special kabisa kwa ajili ya kupambana na wachawi. Bidada alijiunga na hili kundi akiwa mdogo sana, hivyo huku amepatiwa mazoezi pamoja na nguvu za ajabu. Mchungaji anamuuliza Vivian kama Keston anafahamu kitu chochote kuhusu wao. Vivian akasema hajui kitu chochote. Mchungaji huyu akamwambia Vivian Keston hataki kujua kitu chochote, kwa maana hiyo ni sheria yao, hawatakiwi kufahamika. Vivian akakubali. Kisha bidada akaenda nje kwa ajili ya kuzungumza na Keston. Keston anamwambia Vivian amefuatilia taarifa za Aloni huku mtandaoni na amegundua kwa bidada alikuwa anasoma kozi ya dini. Vivian akashangaa sana kwa maana hakuwahi kabisa kuisikia hiyo kozi, lakini Vivian anasema inawabidi wakamwone mwalimu wa Aloni ili awatafsirie zile alama ambazo wanazikuta kwenye miili. Keston akakubali, ila mjomba anasema kwa sasa anaelekea sehemu ambayo mwili wa Aloni upo ili akauangalie vizuri kwanza. Vivian akamwelewa Keston na akasema yeye ataenda huko chuoni ili akazungumze na huyo profesa. Huko chuoni nako Lauren anamwasha moto Jason na tabidada anamshtumu Kuwa anahusika kumkata moto Aloni, kwa maana jana alikuwa naye, alafu asubuhi bidada amepatikana akiwa amekatwa moto. Hivyo bidada hataki kuelewa kabisa anachokisema Jason anahusika na hili. Vivian na yeye anakuja hapa na kuamulia huu ugomvi. Jason mwenyewe anashangaa kwa maana sasa hivi ndiye anapokea hii taarifa kwa Aloni amekata moto. Vivian akamuuliza Jason kama anahusika na hili. Jason akasema yeye hajafanya hilo tukio, lakini Lauren amechanganyikiwa kinoma. Hapa bidada akataka kumvaa Jason, lakini Profesa Raso anakuja hapa na kumshikilia Lauren. Kisha baada hapa Profesa Raso akawatawanyisha wanafunzi. Wanafunzi wote ambao walikuwepo hapa wakaondoka, akabakia Profesa Raso pamoja na Vivian. Vivian akajitambulisha kwa yeye ni polisi na amekuja hapa kuzungumza na Profesa Raso. Hivyo bidada anaomba ushirikiano. Profesa Raso akamwelewa Vivian, kisha akaenda darasani ili wakazungumze vizuri. Huku Vivian anamuuliza Profesa Raso kuhusu alama ambazo zinapatikana kwenye hii miili, lakini kabla Profesa Raso hajajibu, wanafunzi wakaanza kuingia. Mwamba akamwambia Vivian watazungumza juu ya hili swala siku nyingine. Vivian akamuuliza Profesa Raso kama akitoka hapa anaweza kwenda kituoni. Profesa Raso akasema baada ya hapa ana kipindi kingine na akirudi nyumbani ana mgonjwa kumwangalia, hivyo kwa leo hataweza kwenda. Vivian akamwelewa Profesa Raso, ila bidada akamsisitiza sana kuhakikishe kesho anaenda kituoni. Profesa Raso akakubali. Kisha baada ya hapa Vivian na Profesa Raso wakaagana na Vivian akaondoka zake. Keston na yeye anaonekana yupo sehemu ya kuhifadhia miili. Hapa mjomba anamuuliza huyu mtaalam ni kitu gani kipya ambacho amekiona. Huyu mtaalamu akasema kwenye hii miili yote ina alama sawa, na kitu cha kushangaza zaidi miili yao inakutwa haina damu, ni mikavu kabisa. Hivyo hili swala ni la kushangaza sana. Keston akamwelewa huyu mtaalam, kisha yeye akaondoka zake. Vivian alienda kwa Lauren ili akamhoji vizuri juu ya vitu ambavyo alikuwa anaviongea pale. Lauren na yeye akampokea vizuri kabisa Vivian, kisha akamtambulisha rafiki yake ambaye yupo naye hapa. Huyo binti anaitwa Jessica. Vivian akamuuliza Lauren amejuaje kwa Jason amemkata moto Aloni. Lauren anasema jana usiku aligombana na Aloni kisa tu bidada alikuwa anataka kwenda kwa Jason na yeye alikuwa anamkataza, ila bidada alikatakata kata kumsikiliza na akaamua kwenda kwa Jason. Hivyo bidada anasema ana uhakika kabisa ni Jason anahusika na hilo, kwani mjomba sio mwaminifu hata kidogo, kila mara wamemfumania akiwa na pisi. Vivian akamuuliza tena Aloni ni muda gani aligundua kwa Aloni amekata moto. Bidada anasema alipoamka asubuhi hakumkuta Aloni na hata alipompigia simu namba yake ilikuwa ipatikani, na jioni akazipata hizi taarifa. Lauren analalamika kinoma, na bidada anasema alitakiwa ongeze juhudi kumzuia Aloni asiondoke siku ya jana, huenda hili lisingempata. Hapa Lauren analia kwa uchungu sana, kisha bidada akashindwa kujizuia, hivyo akaondoka zake. Vivian akamwambia Jessica muda wake kuondoka na yeye umeshafika. Jessica akamuuliza Vivian kama anahisi kwa Jason anaweza kufanya hili tukio. Vivian akamuuliza Jessica ni kwa nini anamuuliza hili swali au kuna kitu ambacho anataka kumwambia. Jessica akazugazuga tu, bila anasema anaogopa tu. Vivian akamwelewa Jessica, kisha akamwambia amwangalie Lauren, alafu yeye akaondoka zake. Upande mwingine huko tunamwona Profesa Raso Mwamba anasoma kitabu, lakini hapa akapitiwa na ndoto. Mjomba anaota wapo na mganga, na hapa anampatia pete ili amvalishe mke wake. Raso akafanya hivyo. Mganga huyu akamwambia Raso ambusu mke wake. Raso akataka kufanya hivyo, ila huyu mwanamke akaanza kupiga kelele, na hapa Profesa Raso akaamka. Mjomba ameshtuka kinoma, ila ndo hivyo anajituliza, kisha akamsogelea mke wake. Siku iliyofuatia tunamwona Jason amekuja hapa katika kituo cha polisi. Mwamba anasema amekuja hapa ili kusafisha jina lake, kwa maana vitu ambavyo Lauren alivisema jana ni uongo mtupu. Vivian akamuuliza Jason kama ni kweli jana usiku alikuwa yupo na Aloni. Jason anasema ni kweli kabisa, jana usiku alikuwa yupo na Aloni, lakini bidada alimfumania akiwa yupo na Jessica. Vivian na Keston baada ya kusikia hivi, Wamba wakashangaa kinoma. Jessica na yeye akaitwa tena hapa. Bidada anaulizwa ni kwa nini jana hakuyasema haya. Jessica anasema alikuwa hataki, Laura alifahamu hili, ila bidada anathibitisha kwa ni kweli kabisa, hiyo siku Aloni aliwafumania akiwa yupo na Jason. Vivian akamuuliza Jessica kama alipigana. Jessica anasema hakupigana, ila Aloni alimtishia kwa hii taarifa ataenda kuisambaza chuoni. Jessica anasema naye pia alimtishia kwendapo angesema ile taarifa basi na yeye angeambia watu wote kwa bidada anamsumbua Profesa Raso. Vivian na Keston wao wanazidi kupagawa na hii kesi. Wamba wakamruhusu Jessica kuondoka, kisha wao wakaenda kujadiliana. Muda huu huu tunamwona Profesa Raso. Mwamba Na yeye ndo anaingia hapa kituoni, na mjomba anasema amekuja hapa kumwona Vivian. Profesa Raso akachukuliwa na kupelekwa kwenye chumba cha mahojiano, na huku Vivian akamtambulisha Profesa Raso kwa Keston. Alafu mahojiano yakaanza. Keston akampata zile alama Profesa Raso, kisha akamuuliza kama anafahamu hizi alama zina maana gani. Profesa Raso akaanza kuelezea kwa hizi alama ni alama ambazo zinatumiwa na wachawi. Mzee baba akatema nondo nyingi sana kuhusiana na hizi alama. Wakina Vivian wanasikiliza tu. Keston akamuuliza tena Profesa Raso ni kwa nini mili ya hawa watu ambao wanakatwa moto na kukutwa na hizi alama mili yao inakuwa haina damu, inakuwa mikavu tu. Profesa Raso anasema hawa wachawi wanafanya hivyo ili kuchelewesha hiyo miili isiharibike. Vivian pamoja na Keston wao wanasikiliza tu. Profesa Raso akaanza kuteseka kama kuna kitu ambacho kinamchoma. Vivian akaona mwanga ukiwa unatokea kwenye cheni ya Profesa Raso, lakini Keston hakuona kitu chochote. Wamba wakamruhusu Profesa Raso kuondoka. Profesa Raso akainuka kisha akaondoka zake. Hapa Vivian anamuuliza Keston kama aliona ule mwanga. Keston anasema yeye hajaona kitu chochote. Vivian anasema ule mwanga unafanana kabisa na moja alama ambazo wanazikuta kwenye ile miili. Bidada akaanza kupata mashaka na Profesa Raso. Profesa Raso anaonekana tayari ameshafika nje na hapa anaidhibiti cheni yake kwa maana inatoa mwanga wa ajabu. Hapa mzigo unatupeleka miaka 3 nyuma. Profesa Raso anaonekana alikuwa anafunga ndoa na binti wa kichawi ili tu na yeye apate nguvu za ajabu. Profesa Raso yeye ni mtoto wa mfalme, hivyo baba yake alikuja hapa na kuharibu kila kitu kwa maana hakutaka kabisa mtoto wake amuoe mchawi. Profesa Raso hakumuelewa baba yake na hata akamuonyesha nguvu ambazo amezipata mara baada tu ya kumuoa huyu binti. Baba yake na Profesa Raso akashangaa sana. Mzee huyu akamkataa mtoto wake. Mwamba hataki kabisa kuwa na mtoto mchawi. Sasa baada ya lile tukio, mke wa Profesa Raso aliumia na mganga akamwambia profesa, sumu ambayo ilikuwepo kwenye ule mshale ni sumu ya ajabu sana, kwa maana inamfanya mke wake azeke kwa haraka sana, na njia pekee ya kumsaidia katika hili swala inawabidi wawakate moto mabinti ambao hawajawahi kulala na wanaume, alafu wachukue damu zao kisha wamnyweshe huyu binti. Na mabinti ambao wanahitajika ni mabinti 13, na hiyo kazi inabidi ifanyike ndani ya miaka 3. Hivyo hapa tunapata sababu ni kwa nini Profesa Raso anafanya haya yote kwa mabinti. Sasa hizi habari Keston hazifahamu kabisa, ila Vivian anazifahamu kwa maana kiongozi wao kichawi alimwelezea kila kitu, ni vile tu bidada hajamwambia Keston. Sasa hizi ni kumbukumbu tu za nyuma, tuendelee ambapo tuliishia. Vivian anaonekana anaongea na mwenzake na huyu bidada anamwambia Vivian kuna taarifa za Profesa Raso amezipata, hivyo anamtumia muda sio mrefu. Vivian akakubali. Keston yeye amelala na mjomba anaona matukio yote kwenye ndoto. Mwamba akashtuka kinoma. Vivian na yeye tayari ameshamaliza kudownload taarifa ambazo zinamhusu Profesa Raso. Keston akaja hapa na kuzitazama hizi picha kwa makini kabisa. Vivian na yeye akamwambia Keston amepata taarifa za Profesa Raso. Vivian anamwambia Keston hizi taarifa zinaonyesha Profesa Raso amekuwa akihamahama, mwamba hakai sehemu moja kwa mwezi mmoja, na kitu cha kushangaza kila sehemu ambayo Profesa Raso amewahi kuishi basi tukio kama hili limewahi kutokea. Keston baada ya kusikia hivi, mwamba akazidi kupagawa. Vivian anasema kila sehemu ambayo Profesa Raso huwa anaenda basi huwa anafundisha kwenye vyuo, na kwenye hivyo vyuo ni lazima tukio litokee. Hivyo hii inaashiria Profesa Raso anahusika kwa namna moja au nyingine. Keston yeye anajilaumu tu kwa maana alikuwa amekaa na mtu ambaye amemkata moto mwanaye na yeye hakulifahamu hilo. Mjomba ana hasira kinoma. Sasa hapa mzigo unatuelezea kihalisia juu ya kitu ambacho kilimpata Aloni siku hii. Wakati Aloni akiondoka darasani, bidada alimwachia namba yake Profesa Raso, na kweli kabisa baadaye usiku Profesa Raso akampigia simu Aloni. Aloni akapokea na bidada akaahidi kwani lazima ataonana na Profesa Raso. Hivyo kumbe mtu ambaye alikuwa anaongea na Aloni siku ile alikuwa ni Profesa Raso na sio Jason. Lakini kweli kabisa bidada alienda nyumbani kwa Jason na huko akamfumania Jason akiwa yupo na Jessica. Bidada akaondoka huko huku akiwa na huzuni sana. Hapa akaenda kwa Profesa Raso na huku akamwelezea kila kitu. Kwa kila mara Jason anamcheat kwani yeye bado hajawahi kuguswa na mwanaume. Hivyo hiyo sababu inamfanya Jason kila mara amsaliti. Profesa Raso akamtuliza Aloni na akamwambia yeye hataki penzi, yupo hapa ili waenjoy tu. Mwamba hataki kubarikiwa kabisa. Kumbe Profesa Raso alikuwa na mpango wake, hivyo mjomba akammaliza Aloni hapa hapa, kisha akachukua damu na kumpelekea mke wake. Na hivi ndivyo Aloni alivyokata Moto. Sasa Profesa Raso pamoja na mke wake hapa wanaonekana wanafanya mambo yao ya kichawi ili wamwone binti mwingine ambaye hajawahi kulala na mwanaume. Wamba wanataka kumtumia ili kumaliza jambo lao, kwani huyo ndiye atakuwa 30. Hivyo wakimalizana na huyo binti, basi mke wa Profesa Raso atarudi kama zamani, yaani atakuwa binti mbichi na hatazeeka tena. Wamba wakachekecha na hapa wakamwona Lauren, bidada na yeye kumbe hajawahi kuguswa. Profesa Raso na mke wake wakafurahia kinoma. Sema movie wanetu sometimes zinatupiga fix kinoma. Unaweza ukaamini kwamba Alona hajawahi kuguswa, yule bonge la dada, yani kwamba hajawahi kuguswa kabisa ile. Sema sio kesi, tuendelee. Profesa Raso hakupoteza muda hata kidogo. Mwamba akasubiria, giza likaingia. Mjomba akaenda kumchukua Lauren kwa kutumia nguvu za kichawi. Vivian pamoja na Keston na wao wapo nyumbani kwa Profesa Raso, wamekuja huku kwa ajili ya kumkamata, ila Profesa Raso pamoja na mke wake na wao wameshayeya kitambo. Keston alipoiona picha ya mke wa Profesa Raso, mwamba akasema huyu mwanamke amekuwa akimota mara kwa mara. Wajomba akiwa wanajadiliana, ghafla mlango ukajifunga. Keston akapagawa kinoma, ila Vivian akamtuliza. Wajomba akiwa bado wapo humu ndani, ghafla Keston akapatwa na hali ya ajabu. Mjomba akachomoa pipe kisha akamnyoshia Vivian. Hapa mwamba anamwona Vivian ni Profesa Raso mtupu, hivyo anamshtumu kwa kumkata moto mtoto wake, na Tamwamba anasema hii kesi leo wanaimalizia hapa. Vivian akamdhibiti kwanza Keston, ila Keston ana nguvu kinyama. Mwamba anataka kummaliza Vivian, lakini good luck kwa Vivian. Wenzake wakaja hapa kisha wakamdhibiti kwanza Keston. Keston mwenyewe anashangaa ni kitu gani ambacho alikuwa anakifanya hapa. Hapa mwenzake na Vivian akaanza kumaliza kila kitu Keston ambacho kinaendelea. Keston baada ya kusikia hivi, mwamba akapagawa kinoma, kwa maana hii taarifa Vivian alikuwa nayo, ila alikuwa anamficha kwa siku hizi zote. Mjomba akalalamika sana, ila Vivian akamwambia hakutakiwa kumwambia kitu chochote, kwa maana hiyo ni sheria yao. Wajomba wakamwelezea sana Keston, ila wakasema kwa sasa inawabidi waende na wakamzuia Profesa Raso kummaliza Lauren, kwa maana hiyo kazi ndio inaendelea sasa hivi. Hapa hawa mabinti wakapotea, Profesa Raso na mke wake na wao wapo porini hapa wanaandaa maandalizi, ila wakina Vivian nao tayari wameshafika hapa, hivyo wanaanza kukichafua. Keston na yeye yupo kwenye gari yake, mwamba anaelekea kwenye eneo la tukio, ila huku njiani na yeye anakutana na muuzauza. Mwamba anamuona mtoto wake, hivyo haya mambo yanamvuruga kinoma sana Keston. Wakina Vivian wakapambana sana na wakafanikiwa kumwokoa Lauren. Mke wa Profesa Raso wakammaliza. Profesa Raso akamaindi kinoma, kisha mwamba akaanza kupigana na Vivian. Wajomba wakapigana kuanzia usiku mpaka asubuhi, ndipo Profesa Raso akaishiwa nguvu. Wajomba kuishia hapa, wakaanza kutumia uchawi wao ili kummaliza Profesa Raso, na kweli kabisa Profesa Raso hakupoteza muda wala nini, mzee baba akapotea na yeye ameshakata moto. Na baada ya tukio hali ikarudi shwari. Hapa Vivian anamwaga Keston, kwani mwamba anarudi zake Marekani. Wajomba wakagana kwa furaha kabisa, Keston akaondoka zake. Lakini baada ya Keston kuondoka, Vivian akageuka na hapa akamwona Profesa Raso. Vivian akapagawa kinoma. Hapa kuna gari inapita, hivyo ikamziba Vivian, na gari ilipopita Vivian akatazama tena, lakini raundi hii hakumwona tena Profesa Raso. Bidada akabakia hapa anajiuliza maswali, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuna kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hivyo nikushukuru sana mda wangu wa nguvu. Ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi movie zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri, have a good time, enjoy, bye bye.